Ndiyo, leo tumekuja na hiki chuma kikali kabisa kutoka Bollywood, yani India, iliyoigizwa na msanii wa Kihindi aitwaye Salman Khan. Movie hii basi inawahusu watoto wa mfalme ambao bado wanagombania kiti cha ufalme, lakini pia ndugu hawa hawapendani kabisa yani. Kaa mpaka mwisho ili ujue nini kinaendelea. Movie yetu ya leo inaitwa Prem Ratan Dhan Payo na msomaji wako ni mimi Musara Saleh. Movie yetu inaanza tukionyeshwa huyu kijana hapa anaitwa Yuvraj. Jamani, huyu ni mtoto mkubwa wa mfalme ambaye amechaguliwa kwamba atakalia kiti cha ufalme, yani hivi karibuni yeye ndo atakuwa mfalme. Lakini sio hivyo tu, ameshachaguliwa mke wa kuja kumuoa hapo baadaye, ambapo amechaguliwa atamuoa mdada anaitwa Maithili ambaye ni mtoto wa mfalme wa nchi jirani. Lakini wawili hawa hawana mazoea, wala Yuvraj hakuruhusu kuzoeana na mchumba wake huyo. Yuvraj hakuzaliwa peke yake, alizaliwa ndugu yake mwingine aitwaye Arjun, huyo ambaye anapigana naye hapo, lakini pia alikuwa na ndugu wengine wawili wa kike waitwao Chandrika na Rithika, ambao wao walilazimika kukaa nje ya kasri kwa sababu ya mama yao kutokuwa mke halali wa mfalme. Yani mama yao alikuwepo tu mwimbaji wa kasri na baba yao alimpenda na kumpa ujauzito, hivyo watoto hao wawili walikuwa sio halali. Na kaka yao alijitahidi sana kukaa karibu na ndugu zake, lakini ndugu zake hao walikataa na kumwambia kama kweli anajifanya anawapenda basi awape nusu ya mali yao, kitu ambacho wao hawakuandikishwa kwa sababu mama yao alikuwa sio mke halali wa mfalme. Hivyo walikuwa wanafukuza kaka yao kadri atakapokuja kuwatembelea na kumwambia maneno makali, kwani wao walikuwa wanajiona kama hawajatendewa haki na zile mali za baba yao pia zinawahusu moja kwa moja. Mpaka walifika hatua ya kumfungulia kaka yao mahakamani kesi ya kusema na wao wanataka mali zile. Scene tunayofuata tunamwona Yuvraj akiwa ametoka kwa dada zake, moyo wake umeumia kwa sababu dada zake wamemfukuza, lakini anapata ajali mbaya sana iliyompelekea kuanguka katika korongo moja kubwa sana. Lakini tunamuona pia dereva alikuwa anamuendesha alijiokoa, ina maana alikuwepo anajua nini kinachoendelea, au tunaweza sema ameshiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini sio hivi, tunaonekana kuna mtu alikuwa anamchukua picha Yuvraj alivyokuwa anadondoka mpaka chini. Lakini upande wa pili tunamuona kijana mmoja anaitwa Prem. Kitu kimoja kuhusu Prem, Prem amefanana na copyright na mfalme Yuvraj, lakini yeye ni kijana tu wa maisha ya chini ambaye anampenda na kumkubali sana Princess Maithili ambaye anamuonaga tu kwenye TV au pia ameshawahi kumuona huko kijijini kwao ambapo Princess alienda kujitolea kutoa misaada kwa watu tofauti tofauti. Alivyomuona alimpenda sana na akakiri kwamba atajaribu kwenda kukutana na Princess Maithili face to face. Ndipo hapo alipoamua kufunga safari na kwenda kwenye huo mji ambao alisikia Princess Maithili hivi karibuni atawasili katika huo mji. Prem na maisha yake duni alichangisha hela kwa watu ili aweze kupata hela ya kuweza kumsafirisha yeye kwenda kwenye huo mji ambao amesikia Princess Maithili hivi karibuni atafika, ambao ni mji mkuu ambao mfalme anaishi. Alifurahi sana kutimiza ile hela yake ambayo anatakiwa kumwezesha yeye kuweza kusafiri, na alifanya hivyo, akasafiri na kwenda kwenye huo mji. Akiwa huko, bodyguard wa mfalme alimuona na kuamini macho yake alivyoona mtu aliyefanana na Yuvraj copyright. Na ndipo hapo alipomchukua Prem pamoja na rafiki yake ili kwenda kumuonesha msemaji wa familia ya kifalme. Hivyo aliwaofa usafiri na kuambia kwamba twendeni, mimi nitawapeleka pale ambapo mnaenda. Muda wote wa safari yao hakuamini kama anamwangalia mtu huyo, kwani alijua na alimuona kama amefanana vile vile kama Prince Yuvraj. Na ndipo hapo aliamua kuwachukua wawili hao na kuwapeleka kwenye sehemu ya siri ambayo msemaji wa familia alikuwepo huko. Hapa tunaona mwili wa Yuvraj ukiwepo hapo bila fahamu, na daktari alikuwa akimwambia msemaji wa familia kwamba hakuna tumaini la mfalme huyu kuamka leo wala kesho, yani muda wake haujulikani lini atapata fahamu zake. Taarifa hii ilimshtua sana msemaji wa familia, kwani hivi karibuni Prince Yuvraj anatakiwa kuwepo katika majukumu makubwa sana. Ndipo hapo bodyguard alipomwambia kuhusu Prem, akamwambia nimekutana na mtu anayefanana na mfalme vile vile, unaonaje kama tutamtumia huyo mtu kuziba pengo la mfalme mpaka pale mfalme atakapopata fahamu zake? Kidogo msemaji wa familia alistuka na kusema una akili wewe, nani ataweza kuwa kama mfalme? Nani ataweza kumuigizia mfalme? Lakini yule mkaka akamwambia hebu tumuone kwanza, alafu wewe mwenyewe utasema jinsi alivyofanana naye, sidhani kama kuna mtu atagundua kwamba sio Yuvraj huyu tunayemuona. Kutokana na hali kuwa ngumu, ilibidi msemaji wa familia akubali, ingawa kishingo upande. Kutokuwepo kwa Yuvraj kunaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika kasri na uongozi mzima. Hapa tunamuona Prem sasa anaoneshwa vizuri Yuvraj alivyo, na alishangaa hata yeye kuona jinsi alivyofanana naye. Ndipo hapo ilibidi aanze kumuelezea na kumuonesha video tofauti tofauti na picha tofauti tofauti za Prince Yuvraj ili aweze kuigiza vile Prince Yuvraj anavyokuaga. Prem alishtushwa kabisa na hii habari, lakini msemaji wa familia endelea kumsisitiza ni kiasi gani ni muhimu yeye kufanya hivyo.
Sini inayofuata tunaona train inakuja hapa, huku Prem akiwa anatoka jasho kwa kuogopa kuja kujulikana kwamba yeye siyo Prince Yuvraj, huku akiwa wanamtegemea mtu mmoja ambaye anakuja hapo. Bodyguard na msemaji wa familia waliendelea kumsisitiza atulie, kwani akiendelea kuhangaika anaweza kujulikana kwamba yeye siyo Prince Yuvraj. Huku tunaona anayeshuka kwenye train ni Princess Maithili. Kumbuke kwamba Prem alikuja kwenye huu mji kwa sababu ya kukutana na huyo princess tu, lakini hapa anamuona karibu yake kabisa. Ilikuwa ngumu kwake kuamini hilo swala, lakini ilibidi aendelee kujifanya mkavu kwa sababu kumbuka yeye ni mfalme, hatakiwi kuwa hivyo ambavyo yeye anakuwa. Na msemaji wa familia alimkataza kuongea sana na Princess Maithili, kwani Princess Maithili asije akaja kugundua kwamba yeye sio Yuvraj. Lakini ndugu yetu hakulifuata hilo kabisa, na alikuwa anapiga story na Princess Maithili bila kuogopa, kitu kilichomuogopesha kabisa semaji la familia, kwani aliogopa mpango wao utakuja kujulikana. Tofauti kati ya Prem na Yuvraj ni kwamba Yuvraj ana masharubu. Leo Prem aliamka na kusema kwamba hawezi kuvaa hayo masharubu feki, kitu ambacho kilimshangaza kidogo Princess Maithili, kwani hajazoea kumuona mchumba wake huyo bila masharubu. Tunamuona Arjun akiwa anaongea na meneja wake ambao wanasuka mpango, ambapo Arjun anamwambia kama umemuondoa kaka yangu mbona bado naendelea kumuona. Hapa tunakuja kugundua Arjun anahusika na ile ajali ambayo imempata Yuvraj. Wawili hao waliendelea kujiuliza imekuwaje kama mtu amemuona kabisa ameanguka katika korongo, mbona bado yupo, bila wao kujua kwamba kuna mtu mwingine ambaye ni Prem yupo hapa. Hivyo waliendelea kuhakikishiana kwamba watachunguza nini kinaendelea. Katika mazungumzo yao, Princess Maithili na Prem, ambaye yeye anajua ni mchumba wake Yuvraj, alipata muda wa kumfungukia na kumwambia kwamba yeye anaona hawapo karibu, lakini pia hawana mazoea ambayo wapenzi wanatakiwa kuwa nayo. Ni kiasi gani anaona ndoa yao itakuwa haina furaha kwa sababu wao sio marafiki au sio wa ndani kama vile wanavyotakiwa kuwa. Hivyo Prem alichukua muda huu na kumhakikishia kwamba watakuwa karibu sana na anapenda nini, na kuanza kuandika kimoja kimoja ambacho Princess yule alikuwa anasema anakipenda. Hivyo alionyesha kama anampa muda ambao yeye alikuwa anauhitaji kwa kipindi chote hicho. Tukumbuke huyu sio Yuvraj, ni Prem. Hapa tunamuona Princess leo ameamua kwenda mjini kuangalia mambo ya hapa na pale, lakini punde si punde akamuona Chandrika ambaye ni dada yake Yuvraj. Na tukumbuke hawa wawili wote ni mabinti wa wafalme, lakini hawa wawili walikuwa marafiki sana, kwani walisoma shule moja ambayo ni watoto wa wafalme. Hivyo alivyomuona rafiki yake huyo alifurahi sana, akamuita kwa nguvu na kumsogelea na kumpa zawadi ambayo alimbebea kutoka huko kwake. Lakini Chandrika kwa sasa hivi anamchukia sana Princess Maithili kwa sababu anajua hivi punde atakuja kuwa mke wa kaka yake, na anaona yoyote ambaye yupo karibu na kaka yake hana maana. Hivyo alichukua ile zawadi na kuitupa mbali na kumwambia kwamba sitaki mazoea na wewe wala usinifatefate, kitu ambacho Prem alikishuhudia na kilimuumiza sana kumuona Princess Maithili anafanyiwa kile anachofanyiwa. Ndipo alipomfuata bodyguard na kumwambia, hebu niambie nini kinajili mpaka ndugu hawa hawapendani kiasi hichi. Aliambiwa mfate semaji la familia kwani yeye ndo anajua kila kitu, na stori yao ikaanza kama hivi. Hapo zamani watoto hao wote waliishi kwa upendo mkubwa, walikuwa na baba yao wakifurahi, wakiitana dada kaka kwa mapenzi makubwa kabisa, kwa sababu mfalme alikuwa anapenda kuishi na watoto wake wote. Lakini sasa kwa kipindi hiko alikuwa anaishi na wake zake wote wawili, yani mama wa Yuvraj ambaye ndo alikuwepo mke halali wa mfalme, lakini pia alikuwepo na mke wake wa pembeni ambaye ni mama wa Chandrika na Ridhika sasa, ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho ni mwimbaji, lakini mfalme alimpenda sana, kitu ambacho kilimuumiza sana mama Yuvraj au mke wa mfalme. Hali ilibadilika siku moja watoto walipokuwa wanacheza na wakasukumana, mmoja wao alianguka na kunusurika kupoteza uhai wake, kitu kilicholeta mzozo na malumbano sana kwa akina mama, kwani kila mtu aliongea lake, kila mtu alisema mwanae yuko sahihi na mtoto wa mwenzie hayupo sahihi, kitu kilichopelekea yule mke wa pili au mke wa nje wa mfalme apelekwe nje ambapo wanaishi sasa Chandrika na Ridhika. Hapo ndipo Prem alipogundua ukweli wote na chuki yote ilianzia wapi. Hivyo aliahidi kuwaweka ndugu hawa karibu, kitu ambacho kilimkela sana semaji la familia na kumwambia una mamlaka gani ya kufanya hivi, akimwambia haya ni maamuzi ya Yuvraj, Yuvraj ndo ataamua kama anataka kuwa karibu na ndugu zake au hataka kuwa karibu na ndugu zake. Lakini Prem hakumsikiliza, akamwambia kwamba hili litakuwa na faida sana hata kwa Prince Yuvraj, acha nimfanyie hiki kimoja niweze kuwakutanisha yeye na ndugu zake, basi watanishukuru sana baadaye.
Upande wa pili tunamuona Arjun akiwa anaongea na meneja wake, ambaye meneja alimhakikishia na kumwambia kwamba huyu anayemuona hapa sio Yuvraj, kwani wao waligundua vitu ambavyo alifanya amekosea, na hivyo wakagundua kwamba huyu sio kaka yake, na wamegundua tayari mwili wa Yuvraj au Yuvraj yuko wapi. Hivyo walienda mpaka huko alipokuwepo na kisha wakauiba mwili wa Yuvraj na wakaachia pale barua ya kuambia kwamba hakuna haja ya kuwepo wafalme wawili wawili, kama wao wameamua kuleta mfalme wao basi acha wamchukue huyu hapa. Semaji la familia alipofika hapa alikuta mwili wa Yuvraj haupo na alichanganyikiwa sana kupita maelezo, kama ambavyo mtu mwingine yoyote yule angekuwa. Walisoma ile barua na aliogopa sana jamani. Semaji la familia alichanganyikiwa sana sana, alikopo hajui nini afanye kwa wakati ule pale. Sini inayofuata tunamuona Prem akiwa na mazawadi kama yote ambayo amewapelekea dada yake Yuvraj, yani Chandrika na Ridhima. Lakini Chandrika alisukuma mazawadi yake na kumwambia hawahitaji msaada wao, kama yeye anajifanya anawapenda sana basi awape mali zake. Ndipo Prem akaanza kusuka mpango wa kufanya hao ndugu wawili waweze kuwa karibu na kaka yao. Mpango wake wa kwanza ulikuwa ni kutengeneza mechi fulani hivi kati ya wanawake na wanaume, kwani alikuwa anajua mdogo wake mdogo yani Ridhima alikuwa anapenda sana mpira. Hivyo na kwa sababu alikuwa anakaa jirani alishuhudia na kweli alikuja. Mpango wake wa pili ulikuwa ni kumwinda dada wake mkubwa Chandrika, ambapo aliandaa tafrija na kualika watu wote, huku akitoa mkataba wa kusema kwamba mali zote alizokuwa nazo anawaachia dada yake, kwani na wao wana haki kama walivyokuwepo. Dada yake Chandrika alifurahi sana na kuchana mkataba, alimwambia ni hiko tu alichokujua kwamba kaka yao anawapenda na anawachukulia wao kama wamoja. Upande wa pili tunamuona manager wa Arjun akiwa na semaji la familia pamoja na Prem akiwaambia ukweli kwamba mwili wa Yuvraj au Yuvraj yeye ndo yuko naye, na hivyo kuna ambayo anatakiwa kuyafanya ili waweze kumpata Yuvraj wanayemtaka, na kuwapa masharti kwamba Prem inabidi aende yeye mwenyewe akachukue mwili wa Yuvraj huko alipokuwepo. Prem alikubaliana na sharti hilo, na alipokuwepo anaenda huko alijikuta ameenda katika nyumba ya zamani walikokuwa wanaishi kina Yuvraj na kina Arjun na kina Ritika na kina Chandrika, na alipofika huko